Kastori kachi.
Mtazamaji wa TBC, karibu katika kipindi ambacho tutaweza kujadili mambo mengi yanayohusu kuongeza ustawi wa nchi hii ukielekea katika uchumi wa viwanda na uchumi wa kati. Lakini lengo ni kujenga nchi yenye kujitegemea. Mheshimiwa Rais anataka rasilimali za nchi hii ziweze kuwanufaisha watu wote na kuongeza ustawi. Leo katika kipindi hiki nimemwalika Waziri wa Madini Mheshimiwa Doto Biteko, halikadhalika akiambatana na Katibu Mkuu wa Wizara ya Madini Profesa Simon Msanjila. Mengi tutazungumza kuhusiana na nafasi ya madini katika kuongeza ustawi wa wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa, karibu sana katika studio za TBC.
Asante sana.
Karibuni katika. Tuanze tu labda kwa kutazama, nadhani madini yatatutoa. Muda mrefu tumekuwa na madini kwa miaka mingi, lakini Tanzania hali yake katika changiaji wa pato la taifa na kuongeza ustawi kwa baadhi ya wananchi ilikuwa ni. Kwa sasa mnadhani madini yatatutoa, Mheshimiwa Waziri?
Kwanza niseme nakushukuru sana kwa nafasi ya kutualika tuje hapa studio TBC Ukweli na Uhakika. Tunaamini kwamba kupitia fursa hii Watanzania wataelewa sasa mwelekeo wa sekta ya madini unakwendaje. Na katika kujibu swali lako, ni kweli kwamba madini yatatutoa, lakini kututoa kwa madini haya ni lazima kutokana na usimamizi mzuri wa sekta yenyewe. Mheshimiwa Rais ameshatoa uongozi katika sekta hii kwa kiwango kikubwa sana ya uelekeo wapi sekta hii tuweze kuipeleka. Kama unavyofahamu kwamba sekta hii toka imeanza kufanyiwa kazi kwenye nchi yetu haina miaka mingi sana. Uwekezaji mkubwa umetokea miaka ya 90 mwishoni, na kumekuwa na malalamiko mengi huko nyuma kwamba mchango wa sekta ya madini na madini yenyewe hayanufaishi Watanzania, na kupelekea kuundwa kwa kamati mbalimbali ambazo zilikuja na mapendekezo mbalimbali kwa ajili ya kusaidia kuboresha sekta yenyewe. Ninachoshukuru ni kwamba Mheshimiwa Rais amechukua hatua nyingi sana za kuyatekeleza yale yote ambayo yaliwahi kupendekezwa huko nyuma, na uelekeo tunauona sasa. Mapato yameongezeka sana kwenye sekta, lakini muhimu sana ni watu wenyewe waliojiajiri kwenye sekta ya madini wamekuwa wengi kwa sababu wamepewa maeneo ya kuchimba, na uwazi unaendelea kuongezeka kwa kuwepo kwa masoko na biashara yenyewe kufanyika katika hali ya uwazi zaidi. Imani yetu ni kwamba baada ya muda tutaona tofauti ikilinganishwa na tulikotoka. Pamoja na kwamba tofauti tayari tumeanza kuiona, lakini tutaona tofauti kubwa sana baada ya muda si mrefu. Na kujibu swali lako sasa, ni kweli haya madini yatatutoa kabisa.
Yatatutoa. Naam, Profesa Msanjila, karibu.
Asante.
Ni tuzungumzie kuhusiana na sheria. Hati ya dharura, ni kweli sheria imefanyiwa marekebisho. Unadhani kipi kipya na ambacho kitasaidia katika ustawi wa sekta ya madini?
Kwa kweli ukizungumzia mabadiliko ya sheria yaliyofanyika siku za karibuni, nianze ya Februari 2019, yale yalilenga zaidi kuweka mazingira mazuri ya biashara kwa wachimbaji wadogo, na ndio maana serikali ikaweza kuwaondolea ile withholding tax walikuwa wanalipa, lakini pia ikawaondolea ile kodi ya ongezeko la thamani VAT 18%, ikabakisha tu mrabaha kwa wachimbaji wadogo. Hii ni kuwafanya kwamba tuweze kuwapa nguvu zaidi wachimbaji wadogo ili waweze kukuza mitaji yao na kukua kwenye sekta na hata waweze kufikia uchimbaji wa kati au mkubwa. Kwa marekebisho haya ya siku za karibuni yalilenga hiyo, lakini pia tuangalie marekebisho ya sheria yaliyofanywa mwaka 2017. Naweza nikasema yale yalilenga vitu vikubwa vitatu. Ya kwanza ni kuimarisha usimamizi. Baada ya marekebisho ya sheria, Mheshimiwa Rais aliunda Wizara ya Madini Oktoba 2017, ambapo katika ile wizara pia kuliundwa taasisi mpya, Tume ya Madini, lakini pia ilibadilisha sheria ya Taasisi ya Jiolojia Tanzania kwa kuipa nguvu kubwa. Sasa Tume ya Madini imeundwa kwa ajili ya kuwa na usimamizi wa kila siku wa shughuli tunasema za kitendaji zinazohusiana na uchimbaji na biashara ya madini nchini, kuanzia kutoa leseni, kusimamia uchimbaji, kuangalia usalama migodini, kusimamia masoko hayo, kutoa vibali vya kusafirisha madini na kila aina zinazohusiana na biashara ya madini. Tume ya Madini ndio inayowajibika. Lakini pia kumbuka, mabadiliko yale yaliipa nguvu zaidi Taasisi ya Jiolojia Tanzania ambayo sasa kisheria ndiyo inatakiwa kuwa na taarifa za uwepo wa madini popote nchini.
Hata zile tafiti zinazofanywa na makampuni binafsi yanawajibika sasa kisheria kuwasilisha taarifa zao za madini. Yatabakia kuwa ni siri ya serikali na wao, lakini serikali ijue pale ulipofanya utafiti wewe unapotaka kuchimba kuna kiasi gani cha madini. Lakini pia katika usimamizi huo ilibadilisha muundo ndani ya wizara, ikaundwa idara ya madini ambayo huko mwanzo ilikuwa na sehemu chache, sasa ina sehemu 5 ambazo kuna makamishna wasaidizi. Idara inakuwa na kamishna, makamishna wasaidizi hawa. Makamishna wasaidizi wote wana majukumu maalum ya kuhakikisha sekta inakwenda. Kuna mtu anayehusika kwa mfano na uwezeshaji wananchi, masuala ya local corporate social responsibility. Lakini pia tukiangalia mabadiliko yale yalilenga kuweka ushiriki mkubwa wa wananchi kwenye sekta ya madini na mnyororo mzima wa biashara ya madini. Ya kwanza nasema kwamba sasa sheria inaitaka kampuni ya madini yoyote inapotaka huduma katika mgodi wake inunue kutoka kwa wazawa wanaozunguka mgodini au sehemu yoyote nchini. Huko nyuma ilikuwa ni kwamba mtu akitaka kununua mchele anaagiza Singapore, akitaka si walinzi anaagiza Afrika Kusini. Hapana. Sasa huduma zote, hata wataalamu wa majiolojia wanao ambao wapo Tanzania wenye sifa, lazima aajiri wa Tanzania, lazima anunue huduma kwa Watanzania, na kama ni lazima kuchukua nje, basi lazima apate kibali. Na sheria inaitaka sasa anatoa ule mpango wake wa kupata huduma za Watanzania ambao kama wizara tunakwenda kuukagua, anautekeleza.
Naam. Sekta madini ilikumbwa sana na utoroshaji hapo awali. Pengine nyinyi mmewekaje miundombinu ya udhibiti dhidi ya utoroshaji kwa sasa
Miundombinu naweza nikaizungumzia. Kwanza, unajua tuseme kikubwa ambacho Wizara ya Madini inatakiwa kufanya ni kuwaelimisha wananchi. Hatuwezi kufanya kazi kama polisi kukamata. Na ndio maana hata tukisikia mtu anatorosha na taarifa tunapata kwa wananchi, tunatumia vyombo vya dola. Maana sisi hatuna mamlaka ya kwenda kukamata. Ni kuwaelimisha wananchi kwamba wanatakiwa kufanya biashara kwa uwazi na kwa kufuata taratibu. Na hilo limekuwa na mwitikio mkubwa sana. Ndicho tulichokifanya sana kwa kwanza. Kwa hata hizi unavyosikia tunakamata kule, ni taarifa za kutoka kwa wananchi, wachimbaji wenzao kusema jamani, mwenzetu anapaki mzigo hapa, anataka kukimbia nao, atapita saa nyingine njia fulani, kakaeni mahali fulani, na tukikaa kule tunawakamata. Kwa hiyo tumefanya katika kutorosha ni kuimarisha uelewa na wa wananchi na wadau wa madini, kutoa taarifa kwa yule ambaye hataki kufuata taratibu. Lakini hata wenyewe wafanyabiashara wenyewe wameanza kuona umuhimu wa kufanya kwa uwazi na kulipa kodi, kwa sababu mazingira yameshawekwa. Serikali imeshaweka mazingira yote ya kisera kuwapunguzia zile kodi mwaka huu. Imeleta mwamko sana, kwa sababu kwetu leo ni changamoto kwa mchimbaji mdogo kulipa zile kodi zote na mtaji ni mdogo. Kwa hiyo imeleta huo, lakini tumeimarisha kwa kushirikiana na vyombo vingine vya dola udhibiti katika mipaka yetu. Ili hata yule anayejaribu kutorosha ambaye hata wenzie wameshindwa kumripoti, naye tumkamate. Na unasikia kuna kamata zinatoka kwenye mipaka, kwenye viwanja vya ndege, kwenye mipaka, hiyo inaendelea. Of course utoroshaji unaweza tukataja swala la ukuta wa Mererani kwa sababu na ulijengwa kuimarisha utoroshaji.
kuimarisha? Mheshimiwa Waziri, kuna lolote tunawaambia Watanzania hususan waliojiingiza katika sekta ya madini katika kuhakikisha kuwa wanashiriki katika ujenzi wa taifa?
Naam. Kwanza tunawakaribisha sana kwenye sekta ya madini, na kama ulivyosema tutakuwa na programu za kuwaelimisha Watanzania umuhimu wa kushiriki kwenye sekta hii, lakini umuhimu pia wa kulipa kodi. Lakini jambo la maana sana, tunataka tutengeneze siku moja baada ya kipindi fulani tutakuwa na usiku wa madini. Na huo usiku wa madini tutawatambua wachimbaji wetu wanaolipa kodi vizuri. Tutakuwa na category tofauti tofauti, tutawapa tuzo, labda wale ambao wanalipa kodi vizuri tutawatambua. Tutamtambua mchimbaji ambaye ametoka kwenye zero kabisa, yani alienda na sururu na leo amebadilisha maisha yake, tutawatambua. Lakini tutatambua wachimbaji ambao wao wenyewe wamekuwa na mchango mkubwa kuajiri watu wengine, wamefanya CSR na kadhalika. Kwa hiyo siku hiyo ikifika itakuwa ni siku yao wachimbaji. Tunataka wachimbaji wajione wana mahali pao nyumbani kwao ambako wanaweza kwenda kuzungumza matatizo yao. Hatutaki tuwaone wachimbaji kama wahalifu. Sisi tunaondoa hiyo dhana ya kuona wachimbaji kama wahalifu.
Tunataka tuwafanye kuwa rafiki na wao wajione ni sehemu ya kuchangia mchango wa nchi. Na wakichimba wachimbe wakiwa wanajua kwamba katika dhahabu walioipata, madini walioipata, sehemu yake kuna kitu ambacho kinapaswa kurudi serikalini ili kiweze kutuhudumia Watanzania wote, akiwemo na yeye mwenye madini hayo. Kwa hiyo tuna hakika tukufanya hivyo madini yatatutoa kwa kweli.
Naam, huu usiku wa madini unatarajiwa kufanyika lini? Mwaka huu au mwaka?
Ndani ya kipindi cha miezi miwili inayokuja tutafanya shughuli hiyo. Na tutaamua wapi tutakapofanya.
Fanyia wapi? Arusha, Dodoma?
Lazima tutengeneze kamati iandae huo usiku, mahitaji yatakuwa nini, nani tu tufanye kitu ambacho kwa kweli kitakuwa kitu kikubwa kwa ajili ya wachimbaji.
Naam. Naam, mtazamaji wa TBC umeweza kusikia mengi ambayo tumeyazungumza kuhusiana na madini ikiwa yatatutoa. Umehakikishiwa kuwa madini yatatutoa. Ni wajibu wako wewe ambaye unahusika katika sekta ya madini kuhakikisha kuwa unafuata taratibu na kanuni zote ambayo serikali imeweka katika kuchimba hadi kuuza ili kuweza kuongeza pato kwa taifa na kuongezea serikali uwezo wa kuhudumia wananchi wengine hapa nchini. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi ni Lutengano Haonga, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa TBC, ukweli na uhakika. Karibuni tena wakati mwingine.
Asante sana.
Wizara ya Madini na Madini yetu Tanzania.